Bana, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Tanzania leo ilikuwa bora sana au Malawi walikuwa wabovu?
Tanzania ilikuwa bora. Kipindi cha kwanza umeona tulivyokuwa tunacheza, tulikuwa na striker mmoja John Boko, wakawa wanajaribu kumkamia wachezaji wengi, kocha alipanga viungo, mipira tulikuwa tunacheza kati tu, lakini mbele kufika, tukifika inapotea. Lakini kipindi cha pili alivyoweza kumuongeza striker mwingine, tukakaa wawili, mipira ikawa mtamu, tulienjoy mpira.
Kwenye upande wa defender nyuma, unazungumziaje leo walinzi wa Taifa Stars?
Kila mlinzi yuko vizuri na kila mtu anamshawishi kocha kwamba mimi zaidi. Umeona yani kila mtu ameingia Israeli Mwenda, umeona kazi aliyofanya Shomari alkadhalika, kazi yake inajulikana. Mohamed Hussein tu huku ndo hakuweza kupata mbadala wa kuingia naye aonyeshe. Lakini ukaona ametoka Erasto Nyoni ameingia Kennedy. Ina maana timu sasa hivi inajengeka. Naamini makocha wanafanya kazi nzuri. Hii timu ikiwa kwa pamoja kidogo kwa muda mrefu, hii hakika kwamba Tanzania pia tutatoka kwenye ule kichwa cha mwandawazimu.
Ukiachana na gemu ya leo ya Taifa Stars, unafahamika kabisa Mzaramo, wewe ni shabiki wa Simba lialia. Iko hilo swala hakuna mtu ambaye afahamu. Na juzi ya Mkude, kiungo wenu huyu, alifuta posti zake zote ambazo aliposti Instagram akiwa na jezi za Simba na mechi za Simba zote. Unazungumziaje tukio hili la Mkude?
Leo tunaongelea timu ya taifa, timu ya ile ya Simba yetu. Mimi nahisi kama tuache, ikiwa siku ya Simba we niulize hii
Yani hapa Mkude, yani Mkude na Instagram, Mkude na Instagram.
Hayo ni maamuzi yake, labda apendezewi na yeye kwa sababu kesi ni ipo, labda anahisi ameonewa au amefanya kweli, ndio maana kuna kesi inaunguruma. Sasa labda anavokaa pembeni yeye anaona achezi, wenzake wanafanya kazi ya maana, kwa sababu wenzake kama kawaida biriani inaendelea, watu wanatumbua tu, wanakula tu nyama utafuti. Ukimega mchele, ukimega tonge, nyama inadondoka. Kwa hiyo ina maana yeye labda anaumizwa na ile, na yeye ana mchezaji anataka kucheza, labda inawezekana amefanya jazba, unajua inavyokuwa.
La mwisho hili hapa, baada ya kuiona Taifa Stars leo ikipata ushindi dhidi ya goli mbili dhidi ya Malawi, unadhani katika safu ya ushambuliaji pale mbele Mbwana Samatta na namba pale?
Lazima anayo, yule ni professional. Mbwana Samatta
Professional, lakini msimu huu hakufanya vizuri sana.
hapa kuna kipindi unajua tulikuwa tukumtumia, alikuwa na majeraha. Kuna mechi tulikuwa tukumtumia Samatta, akitoka huko akianza mazoezi akiwa vizuri, Samatta ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo na hakika atafanya vizuri na namba anayo. Yeye atatia chachu kwa kina John Boko na wengine kufanya vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Stars sasa hivi.
Wote tuungane. Wote tuungane, timu yetu ndio hii. Hakika naamini kwa sasa na soka letu lilivyo bora na tuko nao viongozi wazuri, basi tunaomba tu wajumbe wasituangushe. Karia anapewa mitano.
Dickson Job ulimuona?
Anafanya kazi, anaweza, si ndio maana ameweza kusajiliwa timu kubwa, anajitahidi, amefanya kazi. Wachezaji kama wale ndio tunaowapata. Umeona waliokuwa wanapangwa, wanabweteka, wanananiu, sasa hivi wanakuwa sabu kwenye timu zao mpaka timu ya taifa. We mwenyewe umeona. Sijui una haja ya kumuuliza nani?
Watazamaji, kwa faida ya watazamaji.
Umeona yupo mchezaji yupo kule Nixon Job leo anacheza, yeye yuko benchi. Ina maana unapopata nafasi basi itendee haki timu yako. Lakini kama unapangwa alafu maboko maboko mengi ndo mwisho unakuwa benchi kama vile.
Bana mtazamaji, huyu anaitwa ni tumtaji ila ni Nondo. Utafuta tu Nondo. Bana mtazamaji, Mkude hivyo kwa upande wako, Mkude abaki aende?
Mkude bana, tatizo linamsumbua Mkude nidhamu. Nidhamu, na kweli swala la nidhamu Mkude ni muda mrefu sana anafanya utovu wa nidhamu. Mashabiki ilifikia kipindi walikuwa wanamtetea, lakini sasa hizi mashabiki kuhusu Mkude nadhani washachoka. Sasa hizi Mkude haipo.
Hii yote baada ya kumpata Luanga mmeanza kumuona Mkude hafai.
Sio baada ya kumpata Luanga. Unaona bana, Mkude hayupo na timu inapata matokeo. Na hicho ndio kinachofanya mashabiki tumsahau Mkude.
Neno moja na la mwisho kwa Mkude.
Mimi neno langu natakiwa nani, mpira ni nidhamu, bidii na kujituma. Sio utovu wa nidhamu.
Asante. Bana, inakuwaje?
Fresh Kama kawa.
Kama kawa. Tanzania leo ilikuwa bora sana au Malawi walikuwa wabovu?
Tanzania ilikuwa bora. Kipindi cha kwanza umeona tulivyokuwa tunacheza, tulikuwa na striker mmoja John Boko, wakawa wanajaribu kumkamia wachezaji wengi, kocha alipanga viungo, mipira tulikuwa tunacheza kati tu, lakini mbele kufika, tukifika inapotea. Lakini kipindi cha pili alivyoweza kumuongeza Striker mwingine tukakaa wawili, mipira ikawa mtamu, tulienjoy mpira.
Kwenye upande wa defender nyuma, unazungumziaje leo walinzi wa Taifa Stars?
Kila mlinzi yuko vizuri na kila mtu anamshawishi kocha kwamba mimi zaidi. Umeona yani kila mtu ameingia Israeli Mwenda, umeona kazi aliyofanya Shomari alkadhalika, kazi yake inajulikana. Mohamed Hussein tu huku ndo hakuweza kupata mbadala wa kuingia naye aonyeshe. Lakini ukaona ametoka Erasto Nyoni ameingia Kennedy. Ina maana timu sasa hivi inajengeka. Naamini makocha wanafanya kazi nzuri. Hii timu ikiwa kwa pamoja kidogo kwa muda mrefu, hii hakika kwamba Tanzania pia tutatoka kwenye ule kichwa cha mwandawazimu.
Ukiachana na gemu ya leo ya Taifa Stars, unafahamika kabisa Mzaramo, wewe ni shabiki wa Simba lialia. Iko hilo swala hakuna mtu ambaye afahamu. Na juzi ya Mkude, kiungo wenu huyu, alifuta posti zake zote ambazo aliposti Instagram akiwa na jezi za Simba na mechi za Simba zote. Unazungumziaje tukio hili la Mkude?
Leo tunaongelea timu ya taifa, timu ya ile ya Simba yetu. Mimi nahisi kama tuache, ikiwa siku ya Simba we niulize hii tutapasuka vizuri.
Yaani hapa Mkude, yani Mkude na Instagram, Mkude na Instagram.
Hayo ni maamuzi yake, labda apendezewi na yeye kwa sababu kesi ni ipo, labda anahisi ameonewa au amefanya kweli, ndio maana kuna kesi inaunguruma. Sasa labda anavokaa pembeni yeye anaona achezi, wenzake wanafanya kazi ya maana, kwa sababu wenzake kama kawaida biriani inaendelea, watu wanatumbua tu, wanakula tu nyama utafuti. Ukimega mchele, ukimega tonge, nyama inadondoka. Kwa hiyo ina maana yeye labda anaumizwa na ile, na yeye ana mchezaji anataka kucheza, labda inawezekana amefanya jazba, unajua inavyokuwa.
La mwisho hili hapa, baada ya kuiona Taifa Stars leo ikipata ushindi dhidi ya goli 2 dhidi ya Malawi, unadhani katika safu ya ushambuliaji pale mbele Mbwana Samatta na namba pale
Lazima anayo, yule ni professional. Mbwana Samatta
professional, lakini msimu huu hakufanya vizuri sana.
hapa kuna kipindi unajua tulikuwa tukumtumia, alikuwa na majeraha. Kuna mechi tulikuwa tukumtumia Samatta akitoka huko akianza mazoezi akiwa vizuri, Samatta ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo na hakika atafanya vizuri na namba anayo. Yeye atatia chachu kwa kina John Boko na wengine kufanya vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Stars sasa hivi.
Wote tuungane. Wote tuungane, timu yetu ndio hii. Hakika naamini kwa sasa na soka letu lilivyo bora na tuko nao viongozi wazuri, basi tunaomba tu wajumbe wasituangushe. Karia anapewa mitano.
Dickson Job ulimuona?
Anafanya kazi, anaweza, si ndio maana ameweza kusajiliwa timu kubwa, anajitahidi, amefanya kazi. Wachezaji kama wale ndio tunaowapata. Umeona waliokuwa wanapangwa, wanabweteka, wananani, sasa hivi wanakuwa sabu kwenye timu zao mpaka timu ya taifa. We mwenyewe umeona. Sijui una haja ya kumuuliza nani?
Watazamaji, kwa faida ya watazamaji.
Umeona yupo mchezaji yupo kule Nixon Job leo anacheza, yeye yuko benchi. Ina maana unapopata nafasi basi itendee haki timu yako. Lakini kama unapangwa alafu maboko maboko mengi ndo mwisho unakuwa benchi kama.